Habari, naitwa Salvatori Joseph Nkindiko, ni balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Kwanza nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nina afya njema. Kuna wengi ambao wanatamani kuwa na afya njema kama mimi, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri hawajafanikiwa, na nichukue nafasi hii pia kuwaombea wawe na afya njema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu insha Allah. Hii ni Balozi Soka la Wanawake TV. Inapatikana kupitia YouTube channel, unaweza kwenda kusubscribe kwa ajili ya kuona pata taarifa mbalimbali za soka la wanawake, lakini pia kuna muda inakuwa collaborate na Sizo TV. Nadhani tunaweza kuzungumzia kuelekea mchezo wa mashindano ya Olimpiki, kufuzu kwa mashindano ya Olimpiki ambayo yatafanyika nchini Ufaransa. Tanzania kama Tanzania tulifanikiwa ku qualify ama kusogea hatua ya pili baada ya mpinzani wetu Congo Brazzaville kujiondoa katika hatua ya kwanza. Hivyo mchezo wetu wa hatua ya pili tutacheza dhidi ya Botswana. Botswana ni miongoni mwa timu nzuri, timu bora ambazo zimekuwa zikitusumbua mara kadhaa, lakini naamini kutokana na ubora wa benchi la ufundi la Tanzania, ubora wa kikosi kizima cha timu yetu ya taifa ya Twiga Stars, tutakwenda kufanya vizuri katika mchezo huu ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kitu ambacho nawaomba mashabiki wa Tanzania wenzangu ambao siku zote hamjawahi kuiangusha timu yetu ya taifa, tujitokeze kwa wingi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, kwa sababu this time sio kama vile ambavyo tumetoka kucheza dhidi ya Ivory Coast kufuzu kwa michuano ya WAFCON. Tulianzia away tukamalizia home. So this time tunaanzia home tunakwenda kumalizia away. Kwa hiyo kitu ambacho tunapaswa kukifanya, tujitokeze kwa wingi ili wachezaji wetu wawe na morale ya kufanya vizuri katika huo mchezo. Ikiwezekana mechi yetu ya nyumbani na ugenini tuimalizie nyumbani, kwa maana tukienda Botswana, Gaborone, tunaenda kwa ajili ya kurefresh tu wachezaji wetu wanakuwa washamaliza kazi nyumbani. Ukitazama mchezo uliopita dhidi ya Ivory Coast ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na tension kubwa sana kwa wachezaji, viongozi wa shirikisho ambao wanakuwa wana jitihada kubwa kulipambania soka la wanawake Tanzania. Hiyo ni kutokana na kupoteza katika mchezo wa kwanza dhidi ya Ivory Coast. Na hiyo yote pengine sababu kubwa ilikuwa ni mashabiki. Wao walikuwa na idadi kubwa ya mashabiki nyumbani kwao. Kwa sisi pia walipokuja kwetu wakakutana na pressure kubwa ya mashabiki wa Mbagala, mashabiki wa Mbande na mashabiki wa Tanzania. Kwa kitu ambacho tunatamani kukiona, ama mimi natamani kukiona kama balozi wa hiari wa soka la wanawake, natamani kuona uwepo wa mashabiki wengi siku ya mchezo huo. Leo ni Oktoba mosi, tunaanza kuhesabu siku 25 zimesalia kuelekea mchezo. Naamini ni muda halisi na muda bora wa sisi kuanza kujipanga kwa ajili ya hamasa na kuona namna ya mashabiki kujitokeza kwa wingi. Mpira wetu unakuwa unapiga hatua licha ya kuwa kuna changamoto za hapa na pale ambazo zinakuwa zinawakumba, na niwakumbushe ama tukumbushane kwamba watu ambao wanaripoti soka la wanawake ni kikundi kidogo cha waandishi wachache ambao wameamua kutoa nguvu zao, kwa sababu hakuna kitu ambacho wanaingiza katika soka la wanawake. Na naweza kuwataja ambao nawafahamu kwa ukaribu, kama kuna Isambuzi, kuna ukurasa wa matukio muhimu, ukurasa wa Mzuri Ali Mzuri, kuna ukurasa wa Mtupoa Michael Nyankongo, kuna Kabwema, Victoria Mungule. Ni kikundi cha watu wachache kina Nevumba na kadhalika, ambaye yeye ni mfanyakazi wa Mwanasport, kampuni ya Mwanasport Mwananchi. Kwa hiyo ni watu wachache ambao wameamua kutoa nguvu yao kwa ajili ya kusapoti mpira wa miguu wa wanawake ambao wao bado hawaingii. Siwezi kuamini kama kuna watu taasisi zao zinawatuma rasmi kwamba bana, nenda leo kuna mechi ya ligi kuu ya wanawake sehemu fulani. Kwa hiyo watu ambao wameamua kujitolea kwa moyo wa dhati kupigania mpira wa miguu wa wanawake, nadhani kuna muda inabidi wao waheshimiwe. Sio lazima waheshimiwe na shirikisho au waheshimiwe sijui na wizara, hapana. Hata wewe ambaye unakuwa unapata detail ama unapata taarifa za soka la wanawake kwa wakati kupitia hao watu, basi tuwape heshima zao ili waendelee kuwa proud na waendelee kufanya kazi kwa jitihada. Pengine Tungekuwa tunaona kwenye kurasa za waandishi wakubwa mechi ya labda Alliance Girls na Baobab au Bunda Queens, labda ligi ya mabingwa wa mikoa inapostiwa kwenye kurasa za waandishi wakubwa ambao sisi tunawatazama kama waandishi wakubwa hapa Tanzania. Lakini hawa waandishi ambao tupo nao kwenye soka la wanawake tunaowachukulia nomo na tunawachukulia easy, ndio hawa ambao wanakuwa wanatoa taarifa kwa kina za soka la wanawake ambazo hata nyinyi ambao pengine mpo kwenye hili soka la, mnaona mpo kwenye soka la wanawake kwa kipindi kirefu, mnakuwa hamzipati. Kwa mimi natamani kuona tunakuwa tutoe respect kwa watu ambao wameamua kujitoa kwa ajili ya soka la wanawake. Pengine tunaweza tukawa tunahisi wao wanaingiza kitu pengine, lakini kwa binafsi yangu mimi kama balozi, kwa ninaowatambua ama ninaowafahamu au waandishi, kwa ninavyowafahamu, hakuna mtu ambaye anaingiza kitu kwa sababu ya soka la wanawake. Hayupo. Kwamba sijui soka la wanawake limemfanya kupitia ukurasa wake wa Instagram kaingiza maybe hata 100,000 tu. Hayupo. Lakini ni passion na wanaona namna gani watumie kurasa zao, watumie bando lao na kile kidogo wanachokipata kwa ajili ya kushare na wananchi ama Watanzania kwa ajili ya women's football. Kwa hiyo tujaribu kushare respect kwao ili tuone namna ya kuziishi ndoto za wachezaji wengi wa kike ambao wana ndoto ya kufika mbali. Sasa hivi Tanzania tuna professional, tuna wachezaji ambao wanacheza nje na kadhalika. Bila connection, bila watu kwa maana ya watu wa nje kufuatilia kupitia mitandao, ni ngumu sana wao kukurupuka tu kuja bana, tumemwona Opah Clement, tumemwona mchezaji fulani. Ni ngumu sana, isipokuwa kuna mitandao, na mitandao ndio hawa watu ambao tuko nao. Kwa hiyo kama tunahitaji kuendelea kuongeza idadi kubwa ya wachezaji wa kike wanaocheza professional, inabidi tuendelee kuheshimu mchango wa waandishi wa habari ambao kwa uchache wameamua kutumia nguvu yao kubwa kusapoti mpira wa miguu wa wanawake Tanzania bara na visiwani. Mimi nipende kuwashukuru sana Watanzania wote ambao mmekuwa mkijaribu kwa namna moja au nyingine kufikia hatua unaingia una search pengine matukio muhimu, labda Ari Mzuri, balozi si balozi soka la wanawake, sijui nani na nani hivi na hivi, Michael Nyankongo, una search kwa ajili ya kuangalia taarifa za soka la wanawake. Huo ndo uzalendo, huo ndo uungwana. Lakini kitu kingine, nimeona kidogo comments ambazo zimekuwa ni si zenye kujenga kwa wachezaji wetu. Baadhi ya posti nimeona kuna posti kadhaa ambazo zimekuwa zikipostiwa na shirikisho na baadhi ya mashabiki wamekuwa wakienda kuwataki wachezaji. Inapaswa tujue kwamba wachezaji wa kike of course wanaweza kuwa na muonekano halisi wa kike, lakini wanafanya mazoezi magumu sana ambayo yanawafanya wawe fit kiasi cha muda wote kujikuta ni watu ambao wanapendezwa kuvaa vitu ambavyo sijui nikwambiaje ili unielewe vizuri, lakini tunapaswa kuwapa nguvu na sio kuwatolea maneno ambayo yanakuwa nje ya uwezo wao pengine. Of course tunaweza kuwa tunazungumza nao kama wachezaji wa kike na kuwakumbusha wao ni wanawake, wanapaswa kuwa katika uhalisia wao, lakini si kwa kuwatolea maneno magumu ambayo yanaweza kuwatoa mchezoni. Tukumbuke mpira wetu wa wanawake bado unakuwa taratibu, unapanda. Kwa hiyo kama tutaendelea kuwa tuna hao ambao wapo tayari washakuwa professional pengine, au ambao wapo katika timu zetu kubwa hizi, tunawatolea maneno magumu, vipi kuhusu hao ambao wanakuja? Lazima waone mpira mgumu, lakini pia hata wazazi watakuwa wanaona mbona mchezaji fulani anatolewa maneno machafu na mtoto wangu itakuwa hivyo. Kwa hiyo wazazi wenyewe watakuwa wanaona ni ngumu sana kuachia watoto wao, isipokuwa tu tunawapa moyo, tuwapiganie, tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu, huku tukiamini kesho kesho kutwa wanaweza kuja kuwa watu ambao watakuja kupeperusha vema bendera ya taifa letu. Nipende kulipongeza kwa dhati kabisa shirikisho la mpira wa miguu kwa maana ya TFF. Shirikisho mpango mkakati wao mkubwa ni kuhakikisha mpira wa miguu wa wanawake unapiga hatua. Na ndio maana msimu uliopita tuliona baadhi ya mechi zilikuwa zinaonyeshwa na moja ya channel kubwa, FIFA Plus. Unapozungumzia FIFA Plus ni TV ya mpira. FIFA ni shirikisho la mpira wa miguu duniani ambalo linabeba mashirikisho yote duniani. Kwa hiyo kitendo cha kuona ligi kuu ya wanawake Tanzania bara inaonekana kupitia FIFA Plus, tulikuwa very proud.
So this time nimeona kuna muunganiko baina ya Azam TV na shirikisho. Nitoe pongezi pia kwa sababu ni sehemu ya mwendelezo wa mafanikio ya soka la wanawake. Hatuna haja ya kujaji sijui mkataba ni nini, wameifikia wapi, hapana. Au tuache. Hata kama ukiwa wameingia free, wanapromote mpira wa miguu wa wanawake. Kwa hiyo tushirikiane kwa pamoja kuunga mkono jitihada za shirikisho chini ya Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Wallace Karia, Katibu Mkuu Wilfred Kidao, pamoja na watu wa wizara, Mheshimiwa Ndumbaro, Mheshimiwa Gerson Msigwa, Mheshimiwa Hamisi Mwinjuma na wengine pamoja na watu wa BMT akina Neema Msitha ambao kwa pamoja wamekuwa wakipambana kuhakikisha mpira wa miguu wa wanawake unapiga hatua. Kwa kumalizia, nipende kumshukuru pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa sababu yeye amekuwa akiona pale ambapo either ni Twiga Stars, Serengeti Girls, Tanzanite wamefanya vizuri, huwa hasiti kuwapa pongezi zao kupitia kurasa yake ya Twitter ama Instagram. Inakuwa inawamotivate wachezaji, lakini pia inatengeneza mwamko kwa mashabiki wa Kitanzania kwamba yes, kumbe women's football inakuwa imepiga hatua. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais pale ambapo anapokuwa anatoa motisha, kwa sababu kwa kauli ya kawaida yeye ndio shabiki namba moja wa timu zetu za taifa. Kwa hiyo nimpongeze na nimshukuru kwa jitihada kubwa ambazo anaendelea kuzifanya Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu aendelee kumweka sana, ila na nahitimisha kwa kusema tuwape heshima watu ambao wameamua kupigana na soka la wanawake ama kulipigania soka la wanawake. Shirikisho wao kazi yao kubwa ni kutafuta udhamini wa ligi na sio udhamini wa vilabu. Kwa hiyo sisi watu ambao tuko nyuma ya pazia tunapambana kuhakikisha hivi vilabu vinapata udhamini. Sasa je, udhamini unapatikana vipi bila ya sisi wenyewe kuhakikisha tunavipromote vilabu au wadhamini wavione? Tujaribu kuheshimu michango ya watu. Nawashukuru sana kwa muda wenu mzuri ambao umeuchukua kutazama. Naitwa Salvatori Joseph Nkindiko, balozi wa soka la wanawake Tanzania bara na visiwani. Kesho kesho kutwa nitakuja kugusia jinsi ya mwendelezo wa kimaendeleo wa soka la wanawake Zanzibar. Tunakokwenda ni kuzuri, tulikotoka ni kuzuri pia. Asanteni.